Nini ambacho inatakiwa kiweze kufanyika sasa ili kupunguza, ikiwezekana kutokomeza ukatili kwa familia kwa ujumla, hususan kwa hawa wanaume tunaozungumza?
Ya, ni swali zuri sana. Jambo la msingi ambalo linapaswa kuwekezwa. Kwanza, serikali sasa hivi ni muda mwafaka wa kutokuwa na double standard
Okay.
ya kuwekeza kwenye kuwa empower wanawake.
Okay.
Sasa hivi waweke balance. Yaani wawe na makala au wawe na elimu ambazo zitafanya balance ya namna ya kuempower jinsia zote.
Okay.
Sio jinsia moja tu, jinsia zote. Hilo la kwanza.
Mm.
Lakini jambo la pili ni jambo la asilia. Ni jambo la kiasilia kwamba makusudi ya binadamu au kwa mara nyingine makusudi ya Mungu kumleta mwanaume ni kwamba ili kizazi kiweze kuendelea.
Mm. Okay.
Yaani ulimwengu wa sasa hivi unaweza ukashangaa, kuna muda hadi marriage imekuwa ikitiliwa mashaka, yaani mwanaume anataka kumuoa mwanaume mwenzake.
Mm.
Yaani hilo linaonyesha ni namna gani ambavyo wanaume wamekata tamaa kwenye kuwa wanaume kamili.
Okay.
Mwanaume kamili huwa ni mtu ambaye kichwani mwake anafikiria reproduction ya kizazi, kuendeleza kizazi. Kunaendelezaje kizazi? Kuwa na mke sahihi ambaye atakuzalia watoto ambao ni halali. Kwa hiyo sasa ambacho kinatakiwa kufanyika sasa, ndo narudi kwenye pointi ya msingi.
Okay. Mm.
Kumbe kama anachokikosa mwanaume ndo hicho anachokimiliki mwanamke, na anachokikosa mwanamke ndo hicho anachokimiliki mwanaume. Kumbe mwanamke na mwanaume ni vitu viwili ambavyo huwezi ukavitenganisha. Sasa nini kifanyike? Ni kwamba turudi katika misingi ya kibinadamu, kwamba ili taifa liwe sawasawa lazima kuwe na baba na mama. Ili taifa liwe sawasawa, baba na mama ambao wana uelewano, ambao mwanamke ni msaidizi na baba ndo mwenye mamlaka. Kwa maana nyingine, baba ni president wa familia, mwanamke ni makamu na watoto ni client of the family. Katika msingi huo ambapo sasa tunategemea hii ikikaa vizuri, ili kuondoa yote hayo tunayozungumza, tunategemea tutakuwa na familia iliyo njema, tutakuwa na jamii iliyo njema,